Leticia Deus Sadiki ni mtaalamu wa mifugo ambaye anapatikana hospitali ya Matamba Veterinary Clinic. Ni hospitali ya wanyama. Tunahusika na matibabu ya wanyama pamoja na uuzaji wa madawa ya wanyama pamoja na vyakula. Tunatoa pia na ushauri nasaha kwa wateja wetu.
Na huwa mnatibu wanyama aina gani?
Wanyama ambao tunatibu ni wanyama wa aina zote pamoja na ndege. Tunatibu mbwa, tunatibu mbuzi, tunatibu kondoo, tunatibu kuku, tunatibu bata, ni wanyama yani wote kwa ujumla.
Taratibu zenu za kutibu wanyama zikoje?
Taratibu za kutibu wanyama zinalingana na ugonjwa wa mnyama. Kuna wanyama ambao ni wakubwa wanakuwa nyumbani, mteja anakuja hapa anatuelezea, kwa hiyo tunaenda kumtibu mnyama nyumbani. Na kama anahitaji vipimo zaidi huwa tunachukua vipimo, tuna mtu wetu wa maabara anaenda kuchukua vipimo, tunapima, tunajua shida ni nini, tunatibu nyumbani. Lakini kwa wanyama wenye hali ngumu kama mbwa ambao wanaumwa magonjwa ambayo yako yameweka kwenye hali ambayo ni ngumu sana, huwa waga tunawalaza hapa na kuwahudumia hapa hapa kliniki. Hapa kliniki tuna chumba cha upasuaji na tuna mabanda kwa ajili ya kulaza wanyama. Kwa hiyo wanyama ambao wanaumwa magonjwa makubwa kama parvovirus huwa tunawapeleka kwenye hicho chumba ambacho ndio kimeandaliwa kwa ajili ya matibabu yale ya awali kabla hatujaweka kwenye banda la mbwa.
Parvovirus ni nini?
Parvovirus ni ugonjwa ambao unashambulia wanyama sasa jamii ya mbwa, ambao unaambatana na dalili za kutapika na kuharisha damu. Unasababishwa na virus unaitwa parvo.
Ugonjwa huo una athari gani kwenye afya za binadamu?
Ugonjwa huo kwa afya za binadamu, kwanza utaleta hali ya harufu mbaya kwa sababu mbwa atakuwa anatapika na kuharisha damu. Japo parvovirus kisayansi zaidi haijawahi kuambukizwa, kwa binadamu, lakini kulingana na ile mazingira ambayo ni machafu na hatarishi ya mbwa kutapika na kuharisha damu, sidhani kama binadamu atakuwa katika mazingira salama akikaa karibu na mbwa ambayo ana huo parvovirus.
Umesema kwamba mnalaza wanyama wadogo wadogo, haswa hususan mbwa na wanyama wengine ambao wana uwezo kwa ladha. Kwa tukiangalia mbwa, mbwa anasumbuliwa na magonjwa gani sana?
Mbwa mara nyingi sana anasumbuliwa kwa Mpanda. Tangu nifike hapa Mpanda, mara nyingi mbwa wengi ni tumepokea wanakuwa wanasumbuliwa na magonjwa ya minyoo, ambao tumeletewa mbwa wanakuwa na magonjwa sana ya minyoo, wanasumbuliwa pia na magonjwa ya parvovirus kama hiyo parvovirus, na pia kichaa cha mbwa tumeshapata kesi moja. Lakini magonjwa ya sasa ni haya ya minyoo, parvovirus, labda na wakiwa na kupe. Basi.
Chanzo chake ni nini?
Chanzo cha minyoo mara nyingi ni unakuta mbwa analishwa chakula kingi kizuri ambacho kinakuwa ni safi sawa, lakini hajapewa dawa ya minyoo kwa wakati. Kwa nature ya mnyama mara nyingi na hata binadamu waga ni must, ni muhimu kupewa dawa ya minyoo kwa wakati. Kwa hiyo mnyama asipopewa dawa ya minyoo kwa wakati, minyoo itashamiri ndani ya mwili wake na yeye ataweza, afya yake itaweza kuzorota.
Kwa upande wa kichaa cha mbwa kina athiri vipi maisha ya binadamu au afya za mtu, za mfugaji wa mbwa?
Kichaa cha mbwa kina athari kubwa sana kwa maisha ya binadamu, kwa sababu huo ugonjwa unaweza ukatoka kutoka kwa mnyama mpaka kwa binadamu. Na kwa wiki la nyuma ambalo limepita hapa tulikuwa na kampeni ya kuzuia kichaa cha mbwa, kuvunja mipaka ya kichaa cha mbwa, tukiwapa chanjo mbwa wote ambao wanapatikana maeneo ya karibu na kliniki yetu. Kwa hiyo ni muhimu mbwa akachanjwa ili kuondoa ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu unaweza ukasababishwa ukaambukizwa kwa binadamu, na wenyewe ukishaambukizwa kwa binadamu unaweza kumsababishia kifo, hauna matibabu.
Kichaa cha mbwa hakina matibabu?
Hakina matibabu.
Hakina matibabu. Unawashauri nini sasa wafugaji?
Tunachoshauri wafugaji wafike Matamba Veterinary Clinic waweze kupata huduma ya chanjo zote za mbwa, za kichaa cha mbwa na magonjwa mengine yanayohusiana na mbwa kama parvovirus na canine distemper. Ndio.
Ni mbwa gani ambao ndio wako hatarini sana kupatwa na kichaa cha mbwa?
Mbwa ambao wako hatarini kupata kichaa cha mbwa hasa hasa ni hawa mbwa wetu ambao tunawafuga ambao wanaambatana na hawa mbwa ambao wasiokuwa na makazi. Kwa mbwa ambao wasiokuwa na makazi mara nyingi ndio wanakuwa na kichaa cha mbwa na wanaambukiza mbwa wetu, kwa sababu wenyewe Hawapewi matunzo ya aina yoyote. Sisi kama Matamba Kliniki tumekuja na maabara, tumekuja na ushauri kwa ajili ya kusaidia Mpanda, kwa sababu tumeona mara nyingi wanyama wanatibiwa kwa mtu kufanya kuhisi, lakini sisi tunafanya uhakika wa vipimo wa matibabu yetu, kwa sababu mnyama akiwa na shida akishafanyiwa ile diagnosis ikawa haifahamiki kabisa ugonjwa ni nini, tunaweza tukachukua choo, tunachukua mkojo na tunachukua damu, tunapima maabara kuwa na uhakika kwamba anaumwa ugonjwa gani. Kwa hiyo dawa itakazotumika zitakuwa ni mahususi kwa ugonjwa huo. Kwa hiyo mnyama anaweza akapona. Na pia tunafuatilia wanyama wetu wakiwa manyumbani, tuna ratiba za madaktari kwenda kutembelea wakulima wetu kujulia hali wanaendeleaje.
Kwa nini mliamua hivi?
Tuliamua hivyo kwa sababu watu wengi tumeona walikuwa, mkulima unaweza au mfugaji unaweza ukamshauri, lakini vitu asifuate namna ulivyomuelekeza. Kwa hiyo namna vile umempa matibabu na ukamuelekeza kwamba aendelee kufanya vitu hivi na hivi, anaweza akaenda asivifanye inavyotakiwa. Kwa hiyo tunaenda kumtembelea kuangalia kile ulichomuelekeza, je, anakifanyia kazi, na yale uliyoyafanya, je, kuna maendeleo na mmefanikiwa kufikia yale matibabu ya huyo mnyama, na wanyama je wanaendeleaje, na nini kiboresho kwa huyo mnyama ili afikie afya yake.
Unashauri nini sasa kwa wafugaji hao wa wanyama wadogo pamoja na wanyama wakubwa?
Ninachoshauri wafugaji wote wa wanyama wadogo na wakubwa wa Matamba ambao wanakuja Matamba Kliniki na wa Mpanda kwa ujumla, wafuate kanuni zote za ufugaji bora kuanzia chanjo, chakula, maradhi na madawa na matibabu sahihi kwa wanyama wao, ili waweze kupata mafanikio kulingana na ufugaji wao.